Saa 4 asubuhi askofu wa jimbo la Garissa George Muthaka aliongoza shughuli ya kulifungua kanisa la St. Francis of Assisi Kikambala, shughuli ambayo imetajwa kuwa muhimu sana katika kanisa.
Siku ya leo nasikia furaha sana. Ni mara yangu ya kwanza kuona kanisa likitabarukiwa, na nimejihisi kwamba yani nimefika paradiso.
Hivyo leo ilikuwa siku spesheli ya kutabaruku ili kanisa letu likiongozwa na huyo askofu kutoka Garissa. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya sherehe kubwa because ile kanisa tumelijenga muda mrefu.
Baada ya kulifungua lango kuu la kanisa, waumini waliruhusiwa kuingia kanisani na kufuatilia kwa taratibu zoezi hilo la kutabaruk kanisa. Nyuso za furaha zilitanda kote kuashiria mwamko mpya katika parokia ya Kikambala. Wengi tuliongea nao walionyesha furaha yao kutokana na kufunguliwa kwa kanisa hilo.
Leo tuko na furaha sana kama vile unaona nyuma yangu wanakwaya hapa. Tulikuwa na sherehe kubwa sana ya kutabaruku kanisa, ambapo ni sherehe hata wengi wetu hawajawahi kuiona. Kwa hivyo hii ni Golden Jubilee miaka 50. Hata wengine labda tangu tuzaliwe ndio tumeona mpya leo.
Mwanzilishi wa kanisa hilo Padri Reginald Mwanyasi ameelezea jinsi kanisa hilo lilivyoanza na hatimaye leo kufunguliwa.
Tunapotabaruku kanisa ni ishara ya kwamba sasa hili kanisa si holi, si mahali pa kupiga stori, ni mahali ambapo pa kuweza kuenda na kuweza kuongea na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata tabernacle imeweza kufunguliwa ama kuwekwa ekaristi rasmi ya kwamba ni mahali patakatifu, ni mahali pa kusali.
Mwenyekiti wa kanisa hilo Peter Nzioki amewapongeza waumini kwa kazi yao pamoja na paroko Simon Kaaru ambaye alijizatiti katika kuhakikisha kuwa kanisa hilo linasimama.
Hapa mahali ambapo tuko ambapo tunazungumzia ilikuwa ni sehemu ambayo tulikuwa tunaitumia kwa sababu ile kanisa haitutoshi. So kukinyesha ama kukiwa na hali ngumu ya jua, saa zingine kuna wanyama ambao hapa kwetu tumebarikiwa na wanyama kama tumbiri, wanasumbua wakati wa ibada. So tunapokuwa na jengo kama lile tunakuwa na hali nzuri ya utulivu.
Fredrick Kaike 24, Kikambala, kaunti ya Kilifi.